Kwa sababu mheshimiwa upo hapa na hawa ndio wananchi na ndio Watanzania, nataka useme jambo kuhusu bandari yetu ya Dar es Salaam inauzwa.
Kuhusu hili jambo ameuliza Juma. La kwanza, basi akasema amesikia bandari inauzwa. Anataka niseme neno. Unawezaje kuuza bandari isiyohamishika? Cha kwanza ni upotoshaji, ndugu Juma. Upotoshaji nao ukiacha ukawa mwingi unaweza ukaleta taharuki kwenye vichwa vya watu, kama Juma ambavyo amepata mashaka. Wanaosema inauzwa, uwe unawauliza maswali yafuatayo. Hivi juzi kuna kampuni ilikuwa inaitwa TICTS. Imekuwa hapo muda wote kabisa, miaka zaidi ya 20 ipo pale, inahudumia magati ya kuteremsha na kupakia makonteina. Muda wake ukaisha, ikaongezewa, muda ukaisha, ikaongezewa, hatimaye ukaisha mwaka 2022. TICTS sio serikali, ni taasisi binafsi kama mwekezaji. Ufanisi wake tangu alipowekwa pale mpaka hivi juzi haujawa wa kuridhisha sana. Unanielewa ndugu Juma?
Nakuelewa.
Na vijana mnanielewa? Maana huko ndipo wanapoanzia kupotosha, hasa vijana wenye mitandao hii. Mnasoma zile simu, mnasikiliza, mnashangilia. Mwaulize kulikuwa na TICTS hapo. Alipoondolewa TICTS ndio tumesema tutafute mwekezaji mwingine mwenye uwezo mkubwa zaidi atakayeleta tija kwenye upakiaji, ushushaji wa mizigo, lakini pia atazuia mifumo yote ya ukwepaji kodi na udanganyifu unaofanyika pale bandarini. Kwa hiyo ameondolewa TICTS, unawekwa utaratibu kuingia mwekezaji mwingine mwenye uwezo mkubwa zaidi. Wakati TICTS yupo, hakuna anayezungumzia ameuzwa. Unanielewa Juma?
Nakuelewa.
Pale anapotoka TICTS anaingia mwekezaji mwingine. Huyo anayeingia ndo anaambiwa imeuzwa, imeuzwa, imeuzwa. Wakati anakwenda kutoa huduma zile zinazokuwa nazo TICTS, lakini kwa ufanisi zaidi. Tunaelewana ndugu wananchi? Hofu ya Watanzania pengine inatokana na uwazi. Ule mkataba uliopelekwa waheshimiwa wabunge ukajadiliwa ukapitishwa. Baadhi ya watu hawakuridhika na vipengele vilivyomo kwenye mkataba ule. Hata wabunge wenyewe mwanzo walikuwa hawajaridhika, lakini wakaambiwa hii ni intergovernmental agreement, ni maridhiano, makubaliano kati ya nchi na nchi. Mikataba ya uendeshaji wa bandari bado hata kusainiwa. Ndio maana waziri mkuu akasema serikali imesikia hoja zote zilizotolewa na wananchi na wadau mbalimbali, lakini tunataka tuwaondoe shaka kwamba wakati wa utekelezaji wa mikataba ya uendeshaji wa bandari hoja zote zitasikilizwa. Kwa hiyo naomba nikuondoe shaka bwana, hakuna aliyekwisha uza bandari. Kinachozungumzwa ni ushirikiano kati ya nchi na nchi kwenye maeneo ya bandari na maeneo mengine ya maendeleo ya jamii. Na maelewano ya aina hiyo, ndugu zangu, hayajaanza na Dubai tu. Lakini umeniuliza Bwana Juma, nimelitolea maelezo. Umenielewa ndugu yangu? Wananchi mmenielewa?